Kwingineko, mwanafunzi Mkenya aliyehofiwa kuwa na virusi vya korona hana maradhi hayo. Matokeo ya maabara ya Afrika Kusini yalithibitisha kuwa mwanafunzi huyo anaugua homa ya kawaida. Haya yanajiri huku shirika la ndege nchini Kenya Airways likisitisha safari za ndege kuelekea na kurudi nchini Uchina. Shirika la Afya Ulimwenguni limetangaza mlipuko wa virusi vipya vya korona kuwa janga la dharura la kimataifa. Kinachoangaziwa zaidi ni kuhusu ugonjwa huo kusambaa mataifa mengine yenye mifumo duni ya afya. Takriban watu 213 wamefariki kutokana na virusi hivyo nchini Uchina, huku kukielezewa kuwa na watu 10,000 walioathirika.
But for the time being, I want to give Kenyans confidence that we have systems that are working, we have teams that are prepared and ready.
The continued increase in cases and the evidence of human-to-human transmission outside China are of course both deeply concerning, although the numbers outside China are still relatively small. They hold the potential for a much larger outbreak.